Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ni wazi kwamba klabu ya soka Young Africans inahitaji uwekezaji au udhamini mkubwa wa namna hii, kwa maana ya udhamini wenye pesa si vibaya, kwa sababu ni timu ambayo tayari ishakuwa kubwa na inahitaji pia kufanya mambo makubwa, sio tu nje, ndani ya uwanja. Sasa huwezi kufanya vizuri kama hupati udhamini au fedha ya kutosha ya kuendeshea usajili. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanaenda kufanikiwa ni ujio wa foundation mpya kabisa ya GSM pamoja na matajiri wengine kutoka Falme za Kiarabu. Ikumbukwe katika tenda lile la ujenzi wa kiwanja walivyotangaza ile kandarasi, walitokea matajiri wengi sana kuomba ile kolabo, lakini GSM alishinda. Lakini kumbuka kwamba GSM peke yake hatoshi kuweza kukamilisha ujenzi wa uwanja huo, kwa sababu project ya uwanja ni project kubwa sana ambayo pia ni ngumu kuweza kuikamilisha, na kama ikikamilika, of course Young Africans ni biggest club ambazo zitaingia kwenye trend, kwa sababu unapotajwa kama klabu kubwa, mara nyingi wanaangalia vitu vingi sana, si tu performance, lakini pia wanaangalia mazingira, infrastructure yako wewe. Kuna vilabu vingi sana vina viwanja vyao, Mamelodi Sundowns, Esperanza Deportivo de Tunis, National Ahly, Pyramids na vilabu vingine. Kwa hiyo Young Africans kupitia hiki ambacho kinaenda kutokea, ni wazi kwamba wanaenda kuwa mature, yani ni mature club ambayo tayari inajiridhisha na kuonesha kwamba ni kwa namna gani ipo confident kuendeleza ubora wake na ubabe wake kwa ndani na nje pia, kwa maana ya tajiri kutoka Saudi Arabia, of course wanakuwa na pesa sana, wanakuwa na pesa, wana uwezo wa kuwekeza, jambo ambalo linaweza kuifanya timu kuwa bora zaidi na timu kuwa kubwa zaidi. Tunaangalia timu ambayo haina jina sana, lakini ukiingia kwenye performance ni hatari zaidi, Al Hilal Omdurman, ambayo ni klabu utaweza kuona ni kawaida sana, lakini ukutanako uwanjani balaa lake uweze ukaamini. Kwa hiyo Young Africans ambapo wanaenda kufanikiwa ni hapa, kwa sababu tayari usajili unaweza ukakamilika kwa 100% kwa sababu tayari wachezaji wa gharama na wachezaji wenye hadhi watasajiliwa kwa lengo la kuweza kuongeza kiwango au ukubwa wa klabu yenyewe. Kwa klabu ya Young Africans inahitaji watu wakubwa, inahitaji vitu vikubwa, inahitaji performance kubwa, inahitaji mambo makubwa kama ambayo yanatakiwa kutokea hapa. Kwa hiyo unavyoona hapo Gharib GSM hatoshi tu kwenye Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wanazidi kupambana zaidi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bam bam au bull bull, kwa maana ya kila kitu kinaenda to the right way, kitu kinaenda kwenye njia sahihi na mstahimili wa hali ya juu mno. Hii ndio inaitwa biggest club.